Promover TV, a home of testimonies.
Na kuweka roho yangu ndani yenu. Bwana asifiwe. Angalia, nadhani tuisome ili tuweze kuelewa vizuri. Ezekiel
30 na
36
mstari
mstari wa 26.
Ezekiel 36 mstari wa 26 itasoma: nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Anasema nitawapa moyo mpya.
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Haleluya. Angalia, anasema nitawapa moyo mpya.
Mpya.
Kuna replacement ya moyo. Manake kuna moyo unaoondolewa kabisa. Halafu nitawapa ninyi moyo mpya. Nitatia roho mpya.
Nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe
Nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mioyo yenu,
uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama,
nami nitawapa moyo wa nyama,
nami nitatia roho yangu ndani yenu.
nami nitatia roho yangu ndani yenu. Angalia, roho wa Mungu anawekwa ndani ya mtu ambaye amepokea moyo mpya. Bwana sifiwe.
Amen.
Kabla hamjampokea roho wangu, kinachotakiwa kufanyika, mpokee roho mpya, mpokee moyo mpya, muipokee hii asili ya Mungu. Na wakati hii asili ya Mungu iko ndani yenu, ndipo Roho Mtakatifu anaweza kuweka makao na ndipo tunaweza kuwa na ushirika. Mungu anapomuumba mwanadamu akaweka asili yake ndani yake. Haleluya, inayomuunganisha na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Manake hii asili ya Mungu ndiyo inayomwezesha Roho Mtakatifu kukaa ndani, na kupitia Roho Mtakatifu unakuwa na ushirika na Mungu. Angalia, kazi ya hii asili ni nini? Kupitia hii asili ndipo unaweza kupokea uzima kutoka kwa Mungu aliye chanzo cha uzima. Kupitia hii asili ya Mungu ndipo mwanadamu engepokea ujuzi wa kimungu. Kwa nini? Kuna connection. Asili ya Mungu ndani inakujengea connection ya wewe kuunganishwa na Mungu. Na wakati hii asili iko ndani yako, waweza kupokea maarifa, waweza kupokea hekima, unaweza kupokea ujuzi, unaweza kupokea uweza, unaweza kupokea ufahamu wa kimungu. Kwa nini? Tangu mwanzo Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba ili aogelee kwenye uwepo wa Mungu. Aogelee kwenye uwepo wa Mungu. Manake nini? Aendelee kupokea maarifa ya kimungu, aendelee kupokea hekima kutoka kwa Mungu, aendelee kupokea uzima kutoka kwa Mungu, aendelee kupokea ujuzi kutoka kwa Mungu, ili kupitia ujuzi, hekima, uweza na mamlaka atatawala na kuimiliki nchi kama Mungu apendavyo. Haleluya. Pamoja na kwamba Mungu ametuweka tutawale nchi na kutiisha nchi na kutawala wanyama wote na viumbe vyote, lakini Mungu anataka tutawale kwa namna anavyotaka yeye, kwa sababu tunatumia mamlaka itokayo kwake. Na ili tuweze kutembea kwa namna ambayo Mungu anataka, akaiweka asili yake. Kupitia asili hiyo tupokee ujuzi. Unajiuliza, Adam aliwezaje kuwaita wanyama wote majina ambayo tunayaona leo? Huyu awe ng'ombe, huyu awe mbuzi, Bwana sifiwe, huyu awe chura, huyu awe paka. Halafu alipoimaliza ile kazi, Mungu alipoitazama akasema umetenda vyema. Nini kilikuwa kinamuongoza? Haleluya.
Maana alifanya mambo yale yale yaliyokuwa kwenye moyo wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu akasema umefanya vema. Kwa nini? Alikuwa akipokea hekima na ujuzi na maarifa na ufahamu kutoka kwa Mungu. Anausoma moyo wa Mungu ya kwamba Mungu anataka mnyama huyu awe tembo. Anaupokea huo ujuzi, kisha anasema huyu atakuwa tembo, na ndivyo inavyokuwa, na kwa Mungu inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii asili ya Mungu ndani yetu ndio inayotuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu. Nyakati zote tuko connected. Kwa nini? Tukiwa hapa duniani, kama alivyo balozi wa nchi nyingine yoyote, haleluya, anapotumwa kwenda kuiwakilisha nchi yake, sio kwamba hiyo siku anapewa kila kitu atakachokihitaji. No, anaambiwa kuna miongozo mipya, tutawasiliana na wewe ili tukupe, kwa sababu kuna mabadiliko. Kwa hiyo jukumu la huyu balozi ni kuhakikisha yuko connected na nchi yake. Kukitokea mwongozo mpya, anaupokea, kisha anautangaza, kisha anautendea kazi. Ili aendelee kuiwakilisha nchi yake vema, ni lazima aendelee kuwa connected na kule alikotumwa, ili apokee maelekezo. Kwa nini? Hajiwakilishi yeye, anawakilisha ufalme. Kwa hiyo lazima apokee maelekezo na matakwa ya huu ufalme, na ili apokee lazima kuwe na connection kati yake na hii nchi ambayo anaiwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Mungu anamwekea mwanadamu ile asili ya Mungu. Na kupitia hii asili ya Mungu, Roho Mtakatifu ana mahali pa kukaa ndani ya mwanadamu. Na ikiwa Roho Mtakatifu amekaa ndani, huyu mtu ana ushirika na Mungu. Manake yuko connected. Manake chochote kilichoko mbinguni anakipata. Hekima na maarifa anayoyahitaji ili kuitiisha nchi anapokea. Wapendwa, ufalme ambao tumewekwa ndani yake, Yesu mwenyewe anautambulisha ya kwamba sio ufalme wa ulimwengu huu. Pilato anamhoji Yesu akiwa amemkamata. Watu wanadai ya kwamba wewe ni mfalme. Akasema ndio, mimi ni mfalme. Haleluya. Nadhani akayaona maswali mengi ya Pilato moyoni, ikiwa wewe ni mfalme, ni mfalme yupi anaweza kufanyiwa kama wewe? Yesu akamjibu hapo hapo kabla hajauliza swali lingine, akamwambia ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa ulimwengu huu. Na mahali fulani akizungumza kwa habari ya ufalme, Yohana sura ya 8. Bwana asifiwe. Mafarisayo maana hawakuelewa aina ya huu ufalme, wanamuhoji Kristo, je, ni lini huu ufalme utakuja? Yesu anawaambia ufalme huu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala hakuna mtu atakaye kuambia nenda kwenye lile kanisa utaukuta, nenda kwa yule mtumishi utaukuta. Akasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. So iko namna ya kuwakilisha huu ufalme, sio namna ambayo ulimwengu unafanya. Na ndio maana Yesu anamjibu Pilato ya kwamba mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu una operate tofauti na ufalme ambao mnaujua. Maana yake nini, watu wa Mungu? Ikiwa tumewekwa duniani ili kumwakilisha Mungu na ufalme wake, ni lazima tuwe tayari kupokea namna ya utendaji inayotoka kwa Mungu. Na kinachotuwezesha kupokea maelekezo, kupokea miswada, kupokea sheria, kupokea madokezo na mambo yote, haleluya, iko asili ambayo Mungu ameiweka ndani yetu inayotufanya tuwe connected na kule Mungu na kule tulikotoka ili kumwakilisha Mungu duniani. Tutaelewa tunapoendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Kupitia asili hii tunapokea ujuzi wa kutambua ya kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Haumuoni mchawi ukachukua panga. Haleluya. Upo ujuzi na ufahamu wa kushughulika na nguvu za giza. Umeupata kutoka wapi? Mungu anakuelekeza, tumia silaha hii, tumia neno. Haleluya. Lakini unapataje kujua silaha inayohitajika ni neno? Kwa sababu you are connected. Saa hiyo, haleluya. Neno la Mungu nasema mtakapoitwa kwenye mabaraza, msiwaze waze nini mtasema. Hatuingiagi na majibu, tunaingiaga na Roho Mtakatifu. Na tukiwa hapo, kwa sababu tuko connected, saa hiyo hiyo atatoa jibu la ndio. Saa hiyo hiyo atakwambia hapa hapana, hapa atakwambia kaa kimya. Why? Tuko connected nyakati zote na majira yote. Tunapokea hekima, ujuzi, maarifa kutoka kwake. Wapendwa, haya ndiyo maisha ambayo Mungu alimkusudia mwanadamu tangu mwanzo. Aishi kwayo, aogelee katika uwepo wa Mungu. Ya kwamba haufi leo kwa pressure, kwa jambo lililoko kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unamkuta leo anaumwa pressure. Kwa nini unaumwa pressure? Naogopa mwaka kesho watoto wangu wataendaje shule. Bwana asifiwe. Jambo la kesho likuue leo. Haleluya. Si Yesu alisema kwamba msisumbukie kesho, si ndio? Yatosha siku moja. Kwa nini? Kwa maovu yake. Kwa nini? Kesho ina majibu yake. He will provide. As long as uko connected na. Anamwambia Musa wakati anawapa wana wa Israeli mana, waambie wachukue kile kinachowatosha kwa siku moja. Lakini kawaida ya wanadamu, Bwana sifiwe. Haleluya. Najua sio wewe, Bwana sifiwe. Badala ya kuchukua tu kile kinachowatosha, kama ambavyo na sisi tunafanya leo, haleluya, wakaamua kulundika. Wana wasiwasi pengine kesho hakitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wasiwasi na connection yao, pengine kesho, haleluya, simu zitakuwa hazisomi, hakuna mtandao, not reachable. Bwana asifiwe. Maana kama unatafuta kuhangaikia na kesho leo, si ndio? Maana yake hauna uhakika na network yako kesho kama itasoma kwenye minara ya mbinguni. Lakini kama una uhakika ya kwamba nyakati zote niko connected, wakati wa hitaji Mungu ataachilia msaada. Wakati wa hitaji Mungu ataachilia msaada. Kwa nini? Anajua ya kwamba nalihitaji jambo hilo katika majira hayo. Ninachohitaji ni nini? Niwe na channel ya kupokea kutoka kwake nyakati zote. Mungu akamwekea mwanadamu asili yake ndani. Kupitia hii asili mwanadamu angeweza kutawala, angeweza kudhihirisha ufalme wa Mungu, angeweza kuwakilisha ufalme wa Mungu kwa jinsi Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuna ufalme wetu, tunao ufalme wa Mungu tuliokabidhiwa, unaoendeshwa kwa kanuni na taratibu na mfumo wa Mungu. Ili tuwakilishe, ni lazima tujue huu mfumo wa Mungu. Ni lazima tujue utaratibu wa Mungu. Mungu anatawala vipi? Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii asili ya Mungu inakuwezesha. Na hapa ndipo survival yako ilipo. Kwa sababu unahitaji nyakati zote kupokea uzima kama unavyohitaji oxygen. Ikizuiwa mara moja hauna maisha. Bwana sifiwe. Ya kwamba unahitaji kupokea uzima unaotiririka kutoka kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Unahitaji kupokea maarifa ya kimungu Nimesema ufalme tuliomo sio ufalme wa ulimwengu huu. Kwa hiyo tunahitaji strategies za ulimwengu wa roho kutoka mbinguni, jinsi ya kuuendesha na kuwakilisha tuwapo duniani. Tunahitaji kanuni zitokazo kwa Mungu mwenyewe, jinsi ya kuuendesha, jinsi ya kuwakilisha. Kumiliki na kutawala ambako Mungu anakusema, ni lazima tuelewe ni kwa namna gani tunamiliki na kutawala. Na ufahamu huu na maarifa haya tunayapata kutoka kwa Mungu. Na ili tuyapate, Mungu akaiweka asili yake ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo likatokea kwenye bustani ya Eden. Wakati mwanadamu ametembea katika uwepo huo wa Mungu, na kama ambavyo nimesema ya kwamba nyakati zote Ibilisi anamchukia mwanadamu kwa jinsi Mungu amempa heshima, kwa jinsi Mungu amemtukuza, kwa jinsi Mungu amemuweka kwenye nafasi nzuri. Amepewa ufalme kutawala na kumiliki dunia na vyote vilivyomo, akimwakilisha Mungu. Shetani aliyefurumushwa mbinguni bila kitu, Bwana asifiwe, bila makao, bila chochote, anamtazama Adam na Eva na moyo wake unamuuma. Akapanga mbinu. Haleluya. Haleluya. Mungu alipomweka Adam kwenye bustani ya Eden, alimpa mfumo wa kumuongoza ili aweze kutiisha nchi. Alimpa mfumo kama ambavyo tumesoma. Alimpa namna. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili aendelee kumiliki na kutawala, kuna mfumo ambao alitakiwa kukaa ndani yake. Kuna mfumo wa maisha ambao alitakiwa kuishi uliokuwa unatoka mbinguni. Na Ibilisi akiona wivu na chuki kubwa kwa mwanadamu, akamtoa Adam kwenye huo mfumo. Neno la Mungu linatupa kujua. Haleluya. Mungu alimwambia Adam, siku utakayokula tunda hakika utakufa. Bwana asifiwe. Anamwambia for sure you shall die. Kwa hakika utakufa. Hata sitaki kuongea mambo yaliyotokea na mazungumzo yao. Haleluya. Lakini wacha nizungumze tu ya kwamba alipokula lile tunda alikufa saa ile. Nini kilitokea? Ile asili ya Mungu iliondoka ndani yake. Na ile asili ya Mungu ilipoondoka, maana ndio iliyomwezesha kupokea uzima. Bwana sifiwe. Maana ndio iliyomwezesha kupokea uhai. Maana ndio iliyomwezesha kupokea hekima. Ilipoondolewa ni sawa na mtu amefungwa kwenye oxygen, amezuiwa kupata oxygen. Immediately mtu huyu hufa. So kilichotendeka kwa Adam baada ya kukosea, uzima wa kimungu uliondoka ndani yake na mauti ikachukua nafasi. Uzima umeondokaje? Ile asili ya Mungu iliondoka. Asili ya Mungu ilipoondoka, Roho Mtakatifu asingeendelea kukaa. Roho Mtakatifu akaondoka. Na mahali Roho Mtakatifu ameondoka, ushirika na Mungu unakoma. Akawa aliyekufa, ametengwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisoma hiyo Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3.
Amen.
Acha nikupe mstari huyo. Mstari wa 9.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu,
Bwana Mungu akamwita Adamu, Akamwambia, Haleluya.
akamwambia, uko wapi?
Hebu tuanzie mstari wa 6.
Okay, mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameangukia kwenye uongo wa adui. Angalia, wakati shetani amekutana na Eva, anamwambia eti Mungu amewazuia msile matunda ya mti. Bwana asifiwe. Hivi wewe unasoma kwa kutafakari, unajua hata hiyo sentensi ilikuwa ni uongo. Na Eva hakuwaza ya kwamba hilo tu swali analoulizwa ni uongo, maana hawakuzuiwa kula matunda, walizuiwa kula matunda ya mti huu mmoja.
Mmoja.
Akaangukia kwenye mtego wa adui. Bwana asifiwe. Maana yake akaanza kumsikiliza nani?
Shetani.
Shetani. Akasahau Mungu alivyowaambia. Kama ambavyo na wengi tunafanya. Eti Mungu amesema atakuponya kwenye huu ugonjwa, eti na wewe utapona huu ugonjwa ambao fulani alikufa. Bwana asifiwe. Wewe na wewe utabarikiwa kweli. Haleluya. Haleluya. Kosa alilolifanya Eva ni kuendelea kumsikiliza shetani. Mpendwa, usifanye hilo kosa. Hakuna kizuri utakachokipata kutoka kwa shetani. Not a single sentence. Hana kizuri, kwa nini umsikilize? Hana jambo jema hata moja. He was cursed. Kila alichonacho ni kitu kisichofaa. Hana maarifa, hana hekima, hana ujuzi wa kukufaa. Eva akamsikiliza. Haleluya. Na yale mambo yalipomwingia, macho yake yakageuka, akaanza kuona tofauti. Angalia mti ambao siku zote yuko nao, imekuwaje siku hiyo ndio aone matunda yake yanapendeza? Kwa nini hakuona juzi? Kwa nini hakuona mwaka jana? Kwa nini wakati huo hakupendezwa nao? Nini kimetokea? Ufahamu wa adui umeingia ndani, ukageuza namna yake ya kutazama mambo, halafu akaanza kutazamishwa na adui. Angalia, akauona huo mti unafaa. Kwa nini auone tu siku hiyo baada ya kuongea na Lucifer? Si ulikuwa hapo hapo kwenye bustani? Bwana sifiwe. Adui anacheza na ufahamu, ufahamu wako. Bwana sifiwe. Anacheza na ufahamu. Anamuuliza Yeremia, unaona nini? What do you see? Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ulipocheza basi macho yake yakawa yameingiwa na uongo wa adui, akaanza kuona namna ambavyo adui alitaka aone. Hii changamoto ni kubwa mno, mimi siwezi kuvuka hapa. Adui anataka uone ya kwamba jambo hilo ni gumu, haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbona fulani alikufa ni ukimwi, fulani alikufa na fulani alikufa. Bwana asifiwe. Huwa haachi kujaribu. Bwana asifiwe. Wakati juzi nimeshambuliwa na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana adui alikuwa ameshajaribu maeneo mengine yote. Haleluya. Amejaribu kwenye uchumi, hakuna kitu. Kajaribu kwenye ndoa, hakuna kitu. Bwana asifiwe. Tukaendelea kusimama imara. Akasema ngoja nijaribu na hili eneo lingine la afya. Mimi na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Halafu analeta na ndoto. Bwana asifiwe. Halafu hiyo ndoto inavyosemwa, hali ulionayo, unajua nilikuwa siwezi kuongea. Kushambuliwa moyo huwezi kuongea. Bwana asifiwe. Nilikuwa siwezi hata kumbeba jema. Haleluya. Bwana asifiwe. Halafu sasa anakuja sasa adui. Anakuambia hivi, wote kumbe nikampigia mtumishi wa Mungu na akasema unajua naye ana mashaka. Adui anamtafakarisha. Mwezi wa 7 tulizika baba yetu wa kiroho. Bwana asifiwe. Alikuwa askofu ambaye ametulea. Sasa anatuletea huo, mbona baba yenu aliondoka? Bwana asifiwe. Ni kweli alienda mbinguni.
Kwa hiyo sasa anataka ukubaliane na swala la kuondoka. Haleluya. Atakutafakarisha. Lakini neno la Mungu linasema mpingeni naye atawakimbia. Usijadiliane naye, usikubaliane naye. Anapoleta mambo hayo, je, nimelitimiliza kusudi? Bado nitaishi, sitakufa, hata niushuhudie wema wa Bwana. I shall live. Kwa sababu Mungu anataka niishi. Atakutafakarisha. Hajaanza leo, alianza tangu kwa mzazi wetu wa kwanza. Akaangukia kwenye mtego wake, akala lile tunda, kampelekea na Adam. Bwana sifiwe. Adam afanyeje sasa? Maana siku alivyoumbwa Eva, alipomtazama akamfurahia, akasema huyu ni mfupa. Haleluya. Lilipokuja ili kombola, afanyeje sasa? Mfupa wake mwenyewe. Haleluya. Mzee ikabidi aingie hapo, naye akala tunda. Haleluya. Ibilisi akamaliza kazi, akaondoka, na wala hakuhangaika kuwepo kwenye bustani ile. Akajua nimemaliza biashara. What happened? Nilichokuwa nakisema, huo mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia uko wapi? Adam akajibu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adam, umeanza lini kuniogopa? Haleluya. Tangu lini huwezi kukaa kwenye uwepo wangu? Ni nani aliyekuambia uko uchi? Je, umekula lile tunda nililokukataza? Nini? Asili ya Mungu imeondoka ndani yake. Utukufu wa Mungu umemwacha. Roho Mtakatifu ameondoka. Hawezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Mpendwa, kinachokuwezesha kumiliki nchi, kinachokuwezesha kutawala nchi, kinachokuwezesha kuitiisha mpendwa, ni uwepo wa Mungu ndani yako. Kinachokuwezesha kuwakilisha ufalme wa Mungu ni uwepo wa Mungu ndani yako. Wakati uwepo wa Mungu umeondoka, you are a defeated person. Ni mtu uliyeshindwa. Ni mtu, haijalishi kwenye rekodi ya dunia wewe ni tajiri namba 1, mpendwa, you are a defeated person. Wewe ni mtu uliyeshindwa. Adam akaipoteza asili ya Mungu ndani. Immediately uzima wa kimungu ukaondoka ndani yake. Hapo hapo akapoteza mamlaka yake ya kusimama mbele za Mungu. Hawezi kusimama tena mbele za Mungu, he cannot. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi? Hakuwa mahala alipotakiwa kuwa, amejificha. Hawezi kusimama mbele za Mungu. Nini? Amepoteza asili ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako badala ya sauti yangu, si ndio eh? Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula, Hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na ukiendelea kusoma mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden, akawa amepoteza ufalme. Bwana sifiwe. Akawa ameupoteza ufalme, amepoteza nafasi yake mbele za Mungu. Kilichotangulia, asili ya Mungu ikaondoka, Roho Mtakatifu akamwacha, akawa ni mtu asiyeweza tena, akapoteza mamlaka aliyokuwa nayo ya kusimama mbele za Mungu, akapoteza nafasi yake kama mtawala, kama mwakilishi wa Mungu duniani, akaupoteza ufalme. Kwa Kiswahili chepesi, katika saa hii na majira haya, hawa wanaitwa watu gani? Wahaini. Bwana sifiwe. Wasaliti. Alimsaliti Mungu. Alimsaliti Mungu. Na adhabu za wasaliti si zinajulikana? Ni kuwa ameenda kinyume na mkubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa mwanzo wa maisha ya mateso kwa mwanadamu. Kwa nini? Akaipoteza ile asili ya Mungu ambayo ndio ingemwezesha kupokea uzima, kupokea uhai, kupokea maarifa. Mwanadamu akawa ni mwanadamu aliyepotoka. Angalia jambo la ajabu lililotokea alipoipoteza asili ya Mungu. Bwana sifiwe. Adui akapata nafasi ya kupanda asili yake ndani ya mwanadamu, kwa sababu asingekaa hivyo hivyo. What happened? Asili ya Mungu ilipoondoka, Ibilisi akapata nafasi ya kuweka nini? Na ndio maana saa hiyo Ibilisi aliondoka akaenda mbali, akajua nimeshamaliza mtu huyu. Kawa mwanzo wa maisha ya mateso. Maana Mungu na mateso wapi na wapi? He is a good God. Kwake hakuna mambo yasiyofaa. Kwake hakuna magonjwa, kwake hakuna mateso. Yeye ni Mungu mwema. Ni kama ilivyo karatasi nyeupe, kitambaa cheupe, ndivyo Mungu alivyo. Ndani yake hakuna ubaya. Nini kimetokea kwa mwanadamu? Haleluya. Kuna asili isiyofaa imeingia ndani yake, asili inayomuunganisha na Lucifer. Kwa namna ambavyo asili ya Mungu ilikuwa inamuunganisha na Mungu, imeingia asili inayomuunganisha na Ibilisi moja kwa moja, na sasa amefanyika jalala au dampo la kupokea kila ubaya, kila uharibifu, kila mambo yasiyofaa kutoka kwa Ibilisi. Yesu anawaambia Wayahudi, Bwana Yesu asifiwe, ninyi ni wabaya kama baba yenu Ibilisi alivyo mbaya. Haleluya. Kwa nini anawaambia hivyo? Watu waliowaumba kwa sura na mfano wake, kuna kitu kilitokea walipoipoteza asili ya Mungu, ikaingia asili ngeni iliyowaunganisha na Ibilisi, na badala ya kumwakilisha Mungu sahihi, ni watu wanaomwakilisha Ibilisi baba yao, maana ndiye waliyechagua kumtii. Asili isiyofaa ikaingia ndani ya mwanadamu, ukawa mwanzo wa mateso, ukawa mwanzo wa maumivu. Amepoteza ufalme, amepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, mwanadamu ambaye angetarajiwa kula na kunywa, kupata mahitaji yake kutoka kwenye bustani ya Eden, saizi inabidi ajipambanie. Ndicho Kristo anasema hivi, acheni kujipambania kwa sababu hamwezi kujitosheleza. Mpendwa, huwezi kujitosheleza wewe, huwezi. Utoshelevu wako unatoka kwa Jehova peke yake.
Fanya kazi leo, kwani hamjajua? Unasema Mungu ukinipa hii milioni, Bwana asifiwe. Angalia hiyo milioni ikisha unataka milioni 5. Milioni 5 itaisha, utataka milioni 10. Bwana asifiwe. Kwa nini huwezi kujitosheleza? Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu peke yake. Anawaambia watu hawa, acheni kujipambania, hamkuumbwa kujipambania, mliumbwa mkae kwenye ufalme, kisha ufalme uwapambanie. Ingia kwenye ufalme, ufalme ukuhangaikie. Wapendwa, hili neno ni kweli, naamini. It is the truth. Utahangaika sana, hautafika. Utapambania sana maisha yako, utaondoka kwenye dunia hii ukiwa mtu uliyechoka. Wao wanasema utafika mbinguni ukiwa sasa, ikiwa umechoka hata mbingu ipi utafika? Bwana sifiwe. Hakuna mbingu utaingia kama umechoka. Tunaondokaga tukiwa na nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Uondoke duniani ukiwa umechoka, mbingu ipi unaingia? Bwana Yesu asifiwe. Kuchoka kunatokana na kujipambania. Kaa kwenye ufalme, acha mfalme akupambanie. Eti mtumishi wa Mungu tuambie, wale mabalozi wanaoendaga zile nchi wanakotumwa, Bwana asifiwe, wanafikaga huko wanaanza kufanya biashara ili wapate hela ya kula. Wanatumiwa matumizi na serikali iliyowatuma na kuwapa dhamana. Inasema sisi tunakutuma, nenda katuwakilishe, tutatekea mahitaji yako, tutasomesha watoto wako, tutahakikisha unakula, tutahakikisha unatibiwa, tutahakikisha unakaa vizuri. Unachotakiwa kufanya, tuwakilishe vema kwenye hiyo nchi. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine mnayoyatafuta shall be added to you, mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la ajabu baya lisilofaa likaingia ndani ya mwanadamu. Amepoteza kila kitu kwa sababu ufalme ndio ilikuwa kila kitu kwake. Matokeo akafukuzwa kwenye bustani ya Eden na pakafungwa. Haleluya. Asante kwa Adamu wa pili. Asante kwa Adamu wa pili. Maana ukitaka kuingia Eden yako utaingia kupitia Adamu wa pili. Ukitaka kuingia kwenye ufalme utaingia kupitia Adamu wa pili. Hizi ndizo habari za matumaini tulizo nazo. Na jioni ya leo ninapoelekea tu mwisho, haleluya, hii asili tunakwenda kuagana nayo kwa jina la Yesu. Maana ndiyo iliyompa uhalali adui kokote aliko, hata kama yuko Marekani, maana yeye si kama Mungu, hawezi kuwa hapa sahihi halafu awe na Marekani. Akiwa hapa sahihi hayupo kwingine popote, lakini alipofanikiwa kuweka ile asili yake, hata awe amelala atakupata tu. Ni kama nira. Bwana asifiwe. Ni sawa na kuku aliyefungwa kamba, wakati hajamaliza urefu wa ile kamba anaweza kudhani yu huru, lakini akitaka tu kuvuka mahala hawezi kuvuka. Nini? Iko asili ya adui ndani yako. Ukifanikiwa miaka 40, baada ya hapo lazima ushuke chini. Nini? Kuna mbegu ya adui iliwekwa ndani yako isiyokubaliana na mambo mema. Tunakwenda kushughulika nayo jioni ya leo. Mimi sijui ni asili ipi, lakini tunajua ya kwamba ulikuwa ulaghai wake, lakini kupitia Adamu wa pili, haleluya, maana saa hiyo adui amefanya mambo hayo, Mungu ambaye makusudi yake hayawezi kuzuiliwa akaja na mpango ya kwamba kwa sababu umefanya jambo hili, oh, kuna namna nitafanya. Yuko Adamu wa pili atakayeharibu mpango wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa. Hayawezi kuzuiliwa. Hayatazuiliwa kwako katika jina la Yesu. Haijalishi nini kilipandwa, Kwako kwa miaka mingapi wapendwa? Iko sadaka moja tu iliyotolewa inatosha kututenga, inatosha kututenga. Hii ndio sababu ya mateso kwa wanadamu. Tumeenda sehemu nyingi, tumekutana na watu wengi. Sababu kubwa, 98% chanzo cha matatizo ni asili, kwa sababu ndicho ambacho adui alifariki. Alipompata Adam aliwapata watu wote. Huwa anasema kwa nini haya mambo hayakutokea wakati Adam hata ameshapata mtoto mmoja? Bwana asifiwe. Labda tungeponea kule. Haleluya. Lakini adui naye akamtime kuhakikisha ameukamata uzao wake wote, ukiwemo mimi na wewe. Haleluya. Kesho tutaangalia jinsi ambavyo anaitumia hii asili kuharibu maisha yetu. Na siku ya mwisho, siku ya Pasaka, tutamwangalia alichokuja kukifanya Kristo. Haleluya. Kwa nini alizaliwa? Tutakuja sasa mwisho wa sababu ya kusherehekea kwetu Christmas. Lakini jioni ya leo natamani uwe na chuki ndani yangu juu ya yale adui ameyafanya ndani yako, juu ya kile adui amekipanda ndani ya maisha yako. Hata uende Marekani, as long as hii asili iko ndani yako mpendwa, hautafanikiwa. Ukakabidhiwa mgodi wa dhahabu, Bwana sifiwe. As long as hii asili iko ndani yako, Bwana sifiwe, hakuna namna utaweza kudhihirisha ufalme wa Mungu, hakuna namna utaweza kudhihirisha wema wa Mungu, hakuna namna utaweza kutawala na kutiisha na kumiliki kwa namna ambayo Mungu anataka. Kwa nini? Kinachokuwezesha na kukusaidia hakiko ndani yako. Na jioni ya leo, kila asili ya adui, kila muunganiko ambao ibilisi ameuachia ndani yetu, kwa sababu tumepata ufahamu ya kwamba yuko ndani yetu kinyume na sheria. Haleluya. Kwa Adamu wa pili kuja na kufa na kufufuka, uhalali wake uliondoshwa. Bwana sifiwe. Na upenda huu mstari wa Efeso, sijui uko sura ya ngapi, lakini neno la Mungu nasema alipaa juu, haleluya, akateka mateka. Manake nini? Wale waliokuwa mateka wa adui, Kristo alienda akawachukua, kisha akawafanya mateka wake, ya kwamba adui hawezi kurudi na kuwatumikisha tena. Ni wewe ukiamua, ni wewe ukisimama, na saa iliyokubalika ni sasa. Naomba usimame, naomba usimame. Haleluya. Kabla Mungu hajairejesha asili yake ndani yako kwa ukamilifu, lazima kujitenga na kila asili isiyofaa, asili isiyomtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo asili isiyoweza kuzibeba baraka za Mungu. Ipo asili isiyoambatana na uzima. Asili hii ndiyo chanzo cha matatizo yako. Shida sio mchawi yule, shida sio mama mkwe, shida sio mumeo mpendwa, shida iko kwako mwenyewe. Ni asili ipi umeunganishwa nayo?
Michael. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi leo wanataka kuachana na asili zisizofaa? Yeremia aliambiwa kwenye Yeremia 1 mstari wa 10 ya kwamba nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kufanya mambo kama matano au sita. La kwanza aliambiwa nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. La pili akaambiwa ili kubomoa. La tatu akaambiwa ili kuharibu. La nne ili kuangamiza. La tano kujenga, na la sita kupanda. Haleluya. Tunaenda kushughulika na asili zisizofaa ili asili ya Mungu aliyoikusudia toka mwanzo ikajengwa ndani yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngapi wako tayari? Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Imba Mungu. Mungu wangu. E Baba, Mungu yu mwema. Yu mwema. Mungu wetu. Yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Inua mikono yako juu. Tuombe kwanza maombi haya. Kabla hatujaingia kwenye mapambano, hatujaingia kwenye vita, tupokee kwanza uhalali wa kuingia kwenye vita. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kunipenda na kuniumba kwa sura na mfano wako. Kwa jinsi ya ajabu uliniumba. Mimi ni taji ya uumbaji wako. Jioni ya leo umenikumbusha na kunifundisha ya kwamba uliponiumba uliijenga na kunipa asili yako ndani yangu, lakini kwa sababu ya dhambi ile asili iliondoka ndani yangu. Leo ninakuja kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe chochote chochote kilichoiondoa ile asili yako ndani yangu. E Bwana, e Bwana, jioni ya leo naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Chochote Bwana kilichofungua mlango kuiondoa asili yako ndani yangu, naomba damu yako ifute leo, ifute makosa yangu katika jina la Yesu. Hebu omba toba kwa dakika chache kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, ulituumba kwa sura mfano wako, tunaomba rehema zako. E Bwana, achilia rehema zako, tutakase kwa damu yako chochote kinachompa adui halali kwenye maisha yetu. Ya Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe, tunaomba utusafishe katika jina la Yesu. Naomba rehema zako. Wengine ni wazazi wetu walitenda makosa, nasi tumerithi. Wengine ni koo zetu Bwana, wengine ni sisi wenyewe kwa matendo yetu tulifungua mlango wa kuizima ile asili yako ndani yetu. Ya Bwana, tunaomba damu yako ikatuoshe. Itia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu tutakase, damu yako tuoshe, damu yako tusafishe, damu yako turehemu, damu yako tusafishe katika jina
Ikatutakase, damu ya Yesu Kristo ikatutakase, damu ya Yesu Kristo ikatuhuishe, damu ya Yesu, damu ya Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatakase maisha yetu, damu ya Yesu Kristo ikatakase maisha, ikatakase nafsi, ikatakase roho, itakase mawazo, itakase maisha, damu ya Yesu ikatawale maisha yetu, damu ya Yesu Ikatuhuishe, damu ya Yesu ikatufanye upya, damu ya Yesu ikaturejeshee hali yetu ya kwanza, damu ya Yesu
Rika masateko, ita damu ya Yesu inafanya kitu, inasafisha, inatakasa, iko damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Itia damu ya Yesu tu, ikaachilia rehema, ikaachilia rehema kwenye kila mlango kwenye nafsi yako, kwenye mawazo yako, kwenye moyo wako, kwenye mwili wako. Damu yako Jehova ikaachilie rehema kwenye damu yetu, kwa damu ya Yesu, nafsi zetu Bwana, mioyo yetu, fikra zetu zitakaswe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikanene mema jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
ikatupatanisha na wewe Bwana, damu ya Yesu ikatupatanisha na asili yetu, asili ya uungu. Damu ya Yesu ikaondoe asili zote za miungu migeni. Damu ya Yesu ikafute kila asili za dhambi, kila asili za anguko, kila asili za uharibifu, kila asili za uovu, kila maroho ya uovu, kila mapato ya uharibifu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaita hiyo damu ya mwana kondoo ikanene kwetu chochote.
Bwana, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, iliyofanyika ondoleo la dhambi, ukatutakase, ukatutakase, ukatuhuishe, ukaturejeshe kwenye uzima, ukaturejeshe kwenye utakaso, ukatupatanishe na nafsi yako.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaisimamisha damu ya mwana kondoo ikaondoe Bwana chochote ambacho kinasimama kinyume na hatima zetu Bwana, tunaisimamisha damu ya mwana kondoo jioni ya leo kwa jina.
E Roho Mtakatifu, kwa damu yako tunatakaswa sasa, kwa damu ya Yesu tunatakaswa sasa, kwa jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako juu tena, inua mikono yako juu tena.
Haleluya.
Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninazivaa silaha, silaha za vita, sasa na Efeso 6 mstari wa 10.
Baba, katika jioni ya leo lazima silaha sura ya 6 mstari wa 10.
Baba Mtakatifu, nazivaa silaha zote za vita katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, tunavaa
Ivike silaha za vita ya Bwana, nivike diri ya haki kifuani kwangu, nivike ngao ya imani, nivike neno lako, nivike silaha zote kwa jina la Yesu.
nivike silaha za vita, e Bwana, nivike silaha kifuani, nivike ngao ya imani, nivike neno lako, nivike silaha zote kwa jina la Yesu.
Vaa silaha, vaa silaha, tunaingia kubomoa.
Katika jina la Yesu tunapokea
Kabla ya kuingia kubomoa, vaa ngao ya imani kwa jina la Yesu.
silaha, tunapokea silaha, tunapokea imani, thamani ya imani.
Tunapokea Bwana kwa tayari, tunavaa Bwana maombi, roho ya maombi ni silaha, maombi ni silaha kwa jina la Yesu.
Tunaivaa neno katika ulimwengu wa roho, tunavaa silaha katika ulimwengu wa roho, tunavaa silaha ya uweza wa roho na maombi yenye silaha na upanga wa roho ambao ni imani.
Tunavaa hizo silaha za Bwana, tunavaa buti za kiroho, tunavaa ngao ya imani, tunavaa kwa jina la Yesu.
Tunavaa silaha katika ulimwengu wa roho, tunapokea ushindi katika ulimwengu wa roho, maana neno lako Bwana limesema katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
Bado popote chochote, tunavaa silaha kati yetu kwa jina la Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, tutakuwa tunashinda. Bwana,
Tunaivaa silaha, tunaivaa silaha, tunaivaa silaha, tunavaa silaha, tunavaa silaha kwa jina la Yesu.
tunavaa silaha, tunavaa silaha kwa jina la Yesu, tunavaa silaha jina la Yesu,
Ile hali ya kushindwa tunaishinda sasa, tunaishinda sasa, tunaishinda sasa, tunaishinda sasa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, natangaza ushindi kwenye vita hii kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakiri ushindi, tunaukiri ushindi, tunapokea ushindi kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Silaha za Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Bwana asifiwe. Tuende pamoja, tuende pamoja.
Haleluya.
Yuko Roho anaongoza maombi. Nimesema Yeremia alipewa mamlaka ya kung'oa na kuharibu na kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuongoza maombi haya. Tutaenda kushughulika. Cha kwanza tunaenda kwanza kung'oa hiyo asili ya Mungu isiyofaa. Nikimaliza nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Katekela, yeye atatuongoza kwenye kubomoa. Alafu mtumishi wa Mungu Tesiria utatuongoza kwenye kuharibu na wengine watapata. Lakini tunaanza kwanza kwenda kung'oa hiyo asili isiyofaa, asili ya koo zetu, asili ya mizimu, asili ya adui, asili ya ukoo. Sema Baba, katika jina la Yesu, inua mikono juu kama mtu aliyechoka.
Baba, katika jina la Yesu.
Leo lazima tutoke na ushindi.
Ndio.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya mimi kuwa mtoto wako, kwa mamlaka ya kuwa mtendakazi pamoja nawe, nakuja mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Yesu na Roho Mtakatifu, ninang'oa, ninang'oa kila asili isiyofaa ndani yangu, asili ya mauti ninaing'oa ndani yangu, asili ya wazazi wangu naing'oa ndani yangu, asili ya ukoo wangu naing'oa kwa jina la Yesu, asili ya
Baba, katika jina la Yesu. Leo kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya mimi kama mtoto wako, kwa mamlaka ya kuwa mtendakazi pamoja nawe, kwa kukuja mbele zako na kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Yesu na Roho Mtakatifu, ninang'oa, ninang'oa kila asili isiyofaa ndani yangu, asili ya mauti ninaing'oa ndani yangu, asili ya wazazi wangu ninaing'oa ndani yangu, asili ya ukoo wangu ninaing'oa kwa jina la Yesu, asili Kila asili inayotawala, inayoharibu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 inang'oa, inang'oa, inang'oa kwa jina la Yesu, inang'oa kwa jina la Yesu. Kila asili, kila asili iondoke, ing'oke, ichomoke, iondoke. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila asili ya dhambi.
Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina
Kila asili ya dhambi, kila asili ya dhambi inayonifanya na kuwa na wokovu wa kifafa.
Kila asili ya dhambi,
Leo nimesimama, kesho nimeanguka. Leo ninaenda mbele, kesho ninarudi nyuma. Hiyo asili ya dhambi leo naing'oa ndani yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ng'oa, asili ya dhambi,
Wewe asili ng'oka, wewe dhambi ng'oka, kila dhambi, kila dhambi kwenye mawazo, kwenye akili, kwenye fahamu, kwenye moyo, kwenye mipango, kwenye kazi, kila mahali, kila mahali, roho ya kushindwa ng'oka, kila asili ng'oka, kila asili ng'oka, kila asili ng'oka, kila dhambi ng'oka, kila roho ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, ng'oka, kwa jina la Yesu, ng'oka, kwa jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Baba katika jina
Baba katika jina la Yesu. Kila asili ya mateso, asili ya mateso, kila asili ya umasikini inayonizuia kumiliki na kutawala, leo ninaing'oa kwa jina la Yesu, Ninaing'oa kwa damu ya Yesu, Ng'oa asili ya mateso, asili ya umasikini inayozuia kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Kila asili ya mateso, Kila asili ya mateso, Kila asili ya umasikini inayonizuia kumiliki na kutawala. Leo ninaing'oa Kwa jina la Yesu. Ninaing'oa Kwa damu ya Yesu. Ninaing'oa asili ya mateso. Jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Ninaanguka. Kwa jina la Yesu. Katika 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 jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina Baba katika jina
Baba katika jina la Yesu. Ile asili ya mafarakano isiyotaka nikae kwenye ndoa yenye amani, kwenye ndoa yenye amani, leo ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Ile asili ya mafarakano isiyotaka nikae kwenye Kwenye ndoa yenye Leo ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu, ile asili ya magonjwa inayofanikiza magonjwa, kila itopo leo, leo ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu. Ile asili ya magonjwa. Ile roho ya Kila itopo Leo ninaing'oa Kwa jina la Yesu.
Ng'oa hizo asili mbili, asili ya magonjwa, asili ya mafarakano,
Kwa jina la Yesu. Haya, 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 asili ya magonjwa. Haya, ng'oka, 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 ng'oka. Aina zote za magonjwa, aina zote za magonjwa, aina yote ya magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya stroke, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya madonda ya tumbo, aina zote, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 chomoka,
Jioni ya leo, wangapi wako tayari tuendelee maombi? Namkaribisha Baba katikati, atatuongoza kwenye kubomoa. Kuna iwe ni madhabahu, iwe ni chochote kimeshikilia mateso, ataenda kuibomoa hizo asili zilizobaki. Kama kuna ambacho hakijang'oka kitabomolewa. Baada ya kubomoa, mtumishi wa Mungu sisi utatupeleka kwenye kuharibu. Mtumishi wa Mungu Pastor utatupeleka kwenye kuangamiza. Unajua kila kilichoandikwa kwenye Biblia kimeandikwa kwa kusudi. Kuna ambaye anabaki ang'oki, yanaharibiwa, yasiyoharibiwa yanaangamizwa, mpaka tubaki kuwa huru.
Oh yes.
Haleluya! Mtumishi wa Mungu, karibu tuongoze kwenye maombi ya kubomoa.
Tamka maneno haya sasa kwa mamlaka, sema asante Bwana Yesu, katika jioni ya leo umenipa uwezo wa kubomoa na kuangamiza, na wewe unajua ile beria iliyozuia hatima ya maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, kila mahali, hata kwenye ndoa, kwenye masomo, kila mahali.
Asante Bwana Yesu, katika jioni ya leo umenipa uwezo wa kubomoa kuangamiza, na wewe unajua ile pete iliyozuia hatima ya maisha kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, kila mahali, hata kwenye ndoa, kwenye masomo, kila mahali,
Lakini kwa jina la Yesu imeandikwa, wakamshinda yule shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninabomoa, ninabomoa kila ukuta, kila ukuta uliosimama mbele yangu ili kunizuia nisifike mahali aliponiandalia Mungu wangu, Mungu wangu, kwa jina la Yesu ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa huo ukuta, hayo maneno yaliyojengwa kwa laana tangu kwenye misingi ya asili yangu, kuanzia leo ninayabomoa, ninayafuta, ninayafuta ile mikataba iliyofungwa juu ya maisha yangu kwenye ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu ninafuta, ninavunja, ninabomoa, ninabomoa.
kwa jina la Yesu wakamshinda yule shetani ya mwana-kondoo kwa mamlaka jina la Yesu, ninabomoa, bomoa kila ukuta, kila ukuta simama kunizuia sifike
Bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa agano hilo, bomoa kuta hizo, bomoa beria hizo, bomoa mafundo hayo, bomoa, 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 kwa jina la Yesu. Matamshi yote ya laana, matamshi yote ya laana, matamshi yote ya laana, futa, futa, bomoa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoa kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome ya mapepo, kila ngome ya mizimu, kila ngome ya mapepo na majini, bomoa, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila ukuta uliosimama ninabomoa, kila beria iliyowekwa kwa jina la Yesu.
Hebu sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mwingine hapa unaishi kwenye maisha ambayo yametamkwa na watu.
Yes, yes.
Ulitamkiwa na mama utotoni, mwingine ni mama mdogo, mwingine ni mama mkubwa, mwingine ni bibi, mwingine ni mjomba.
Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuna jambo alilitamka kwenye maisha yako, na wengine ni watumishi wa Mungu, wamelani maisha yako.
Wengine watumishi wa Mungu. Yes. Ndio.
Kila unachofanya, ndoto zako zinakumbuka yale maneno.
Ndio.
Ni ukuta ulijengwa, na ulijengwa tangu ukiwa mdogo, na mengine yamejengwa kwa kafara.
Ndio. Yes. Yes.
Nataka leo tubomoe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayafuta yale maneno, maneno yote ya laana yaliyotamkwa na watu ninaowajua hata Nisiowajua, waliovaa sura ya wazazi wangu, waliovaa sura ya ndugu zangu, waliovaa sura ya watumishi wa Mungu, ikiwa iko madhabahu iliyopokea ukuta huo na matamshi hayo ya laana, leo ninauvunja, ninauvunja na maneno haya ninayafuta kwenye maisha yangu, kwenye vizazi vyangu, kwa watoto wangu, kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayafuta yale maneno, maneno yote ya laana kwa watu wajua
Ile laana ninaifuta, zile kafara zilizotolewa ili kuniangamiza, ili kuniharibu, ninazifuta, ninabomoa huo ukuta wa uharibifu, ninabomoa hilo geti la uharibifu kwa jina la Yesu. Haya, bomoa sasa mwenyewe, bomoa, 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 bomoa mipango yote, mipango yote ya kichawi, mipango yote ya majini, mipango yote ya kuzimu, laana zisizo sababu. Bomoa, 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 futa, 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 bomoa, bomoa, bomoa kwa damu ya Yesu.
Nabomoa hizo kuta.
Kila neno lisilofaa, kila neno lisilofaa, bomoa, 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 bomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano hilo, agano hilo
Kwa jina la Yesu. Bomoa, bomoa, bomoa.
kwa jina la Yesu. Bomoa, bomoa hizo kuta za wachawi, bomoa, bomoa, futa maneno, futa maneno, bomoa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Maneno hayo yanaongoza ukoo, maneno ya laana, maneno ya wachawi, futa, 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 bomoa, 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 piga hizo, bomoa, bomoa, ngome hizo, mageti hayo, bomoa, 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 ngome za ukoo, ngome za kuzimu, ngome za magonjwa, ngome za misiba, ngome za mauti, ngome za ajali, bomoa, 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 kwa jina la Yesu,
Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Usichoke, usichoke. Askari achokagi vitani. Baba katika jina la Yesu. Kila viapo, kila viapo walivyoapa kwenye madhabahu tulizozibomoa tunavibatilisha hivyo viapo, tunabatilisha maagano yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Batilisha viapo, batilisha maagano, tunabatilisha viapo vyao, maagano yao. Wamejiapiza, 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 wamejiapiza. Tunabatilisha viapo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hivyo viapo vyote na haribu, na haribu viapo vya wachawi, viapo vya mapepo, na haribu, na haribu kwa damu ya Yesu, kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, viapo hivyo kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, nafuta, nafuta hivyo viapo, hivyo viapo, na haribu viapo vya waganga, viapo vya wachawi, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kiapo naivunja hiyo nguvu, naivunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Batilisha maagano yao. Batilisha maagano, maagano, maagano. Batilisha maagano.
Maagano yote, maagano ya kipepo, maagano ya mizimu, maagano ya magonjwa, maagano ya misiba, maagano napatiliza kwenye maisha yangu, na haribu hayo maagano yote kwa damu ya Yesu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu hayo maagano, navunja, navunja, navunja yanayotawala ukoo, yanayotawala familia, navunja hayo maagano, navunja hayo maagano, navunja hayo maagano, navunja hayo Maagano ya mauti, maagano ya misiba, maagano ya mapepo, maagano ya mizimu, maagano ya majini, navunja, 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 najichomoa ndani ya maagano, najichomoa, najichomoa, navunja maagano, navunja maagano, napiga maagano, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yashinda maagano, yashinda maagano yao, yashinda, yashinda, yashinda kwa damu ya Yesu.
Batilisha Kwa damu ya Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naongea na askari walio vitani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie siri moja ya kwamba katika vita huwa kuna silaha za maangamizi na kuna silaha za kujihami.
Yes, yes.
Tunaweza kuzitumia kuharibu kabisa na kuangamiza kabisa wakati huo tukijilinda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Zipo silaha za kutumia. Zipo silaha za kutumia. Sema Baba, katika jina la Yesu, mikono yangu hii inatumika kama upanga leo.
Yangu inatumika kama upanga wako, inatumika kama upanga.
Inatumika kama upanga leo. Neno lako ninaliweka katika mikono yangu, na hii mikono yangu sasa inakwenda kuharibu, inakwenda kuangamiza kila asili isiyofaa, kila mipango isiyofaa, kila manuizo yaliyofanyika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Neno lako naliweka katika mikono, na hii mikono yangu inakwenda kuharibu, inakwenda kuangamiza kila asili, kila mpango, kila manuizi, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, naziendea madhabahu za baba yangu, naziendea upande wa mama yangu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaziendea madhabahu za baba zangu, ninaziendea madhabahu upande wa mama yangu. Leo, leo ninaziharibu na kuziangamiza zisiwe na nguvu katika maisha yangu.
Leo, leo ninaziharibu na kuziangamiza isiwe na nguvu katika maisha yangu.
Mikono yangu hii ni upanga ukatao, kwa sababu neno lako nimeliweka katika viganja vya mikono yangu.
Mikono yangu hii ni upanga ukatao, kwa sababu neno lako nimeliweka katika viganja hivi.
Leo ninakata kila madhabahu inayosimama kinyume na neno la Mungu.
Leo ninakata kila madhabahu inayosimama kinyume na neno la Mungu.
Leo ninateketeza, ninaharibu, ninaangamiza kila madhabahu inayoachilia laana, inayoachilia magonjwa, inayoachilia mateso, inayoachilia umaskini, inayoachilia chuki, inayoachilia ukataliwa, inayoachilia magonjwa, inayoachilia mafarakano.
Leo ninateketeza, ninaharibu, ninaangamiza kila madhabahu inayoachilia laana, inayoachilia magonjwa, inayoachilia mateso, inayoachilia umaskini, inayoachilia chuki, inayoachilia ukataliwa, inayoachilia magonjwa, inayoachilia mafarakano.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata hizo madhabahu, nakata kwa upanga, nakata hizo madhabahu zote, nakata, nakata, madhabahu za ukoo naziendea, nakata, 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 nakata madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, ninaziendea kwenye familia, kwenye ukoo wetu, ninavikata, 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 ninavikata hizo madhabahu, navikata, navifyeka, naziangamiza, ninavikata madhabahu za wachawi, ninavikata, ninaviharibu, ninaziangamiza, ninazikata, ninavikata kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, ninavichinja, ninavikata, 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 ninavifyeka, ninavikata kwa jina la Yesu.
Hebu itumie mikono kama kata na kufyeka kwa jina la Yesu. Kata, kata kwa jina la Yesu. Haribu, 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 haribu kwa upanga, haribu kwa upanga, angamiza kwa upanga, angamiza kwa upanga. Kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu, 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 angamiza kwa jina la Yesu, angamiza kwa jina la Yesu, haribu kabisa, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, fyeka na kuharibu, kata, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa upanga kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kila madhabahu hizo zinazoachilia magonjwa, vikate kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata hizo madhabahu, kata maashera yako, kata maashera yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakata hizo madhabahu zote, nazikata kwa jina la Yesu, nazikata madhabahu, madhabahu za vichawi, madhabahu za kuzimu, nazikata, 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 nazifyeka, nazifyeka kwa jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, naigeuza miguu yangu kuwa silaha ya kukanyaga na kusaga tikitiki, nikiharibu na kuangamiza kila mpango wa ibilisi kwenye maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu, naigeuza miguu kuwa silaha ya kukanyaga na kusaga tikiti, nikiharibu na kuangamiza kila mpango wa ibilisi kwenye maisha yangu.
Ninakanyaga nikiharibu na kuangamiza kila mateso kwenye maisha yangu.
Ninakanyaga nikiharibu na kuangamiza kila mateso kwenye maisha yangu.
Hebu nenda ukikanyaga, kanyaga na kuharibu, kanyaga na kuangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, imeandikwa, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Tembea, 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 toka mahali ulipo, tembea, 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 tembea.
Nakanyaga, nakanyaga roho za uchawi, nakanyaga, Magonjwa yote na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, kanyaga, na kanyaga. Hiyo mitego ya mauti na kanyaga, hiyo mitego ya ajali na kanyaga, hiyo mitego ya magonjwa na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga. Kwenye ukoo wetu, kwenye familia, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga. Kwa jina la Yesu na kanyaga, kwa jina la Yesu na kanyaga, na kanyaga kazi zote zile za ibilisi, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga kwa miguu yangu, na kanyaga, na kanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga mipango yao yote, maagano yao na kanyaga, madhabahu zao na kanyaga, mashimo yao na kanyaga, makaburi yao na kanyaga, mitego yao na kanyaga, jungu za wachawi na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, hirizi zao na kanyaga, vilinge vyao na kanyaga, na kanyaga, roho za uchawi na kanyaga, vilinge vyao na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, kwa jina la Yesu na kanyaga, na haribu kabisa, na kanyaga, na kanyaga, kwa jina la Yesu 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 na kanyaga.
Na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shetani anazo habari. Shetani anazo habari.
Amen.
Shetani anazo habari.
Amen.
Na wala hatuliachi hili jambo namna hii.
Amen.
Tunakwenda kupanda. Tunakwenda kupanda.
Amen.
Tunakwenda kujenga.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniweka huru.
Asante kwa kuniweka huru.
Asante kwa asili yako mpya.
Asante kwa ajili ya asili yako.
Asante kwa asili yako mpya ambayo Yesu uliileta kwa kuja kwako duniani na kufa msalabani kwa ajili yangu.
Asante kwa asili yako ambayo Yesu kwa kuja kwako na kufa msalabani kwa ajili yangu.
Jioni ya leo, kwa sababu nimepata neema, kwa sababu nimepata neema, kwa sababu nimepata ufunguo, kwa sababu nimepata ufunuo.
Jioni ya leo, kwa sababu nimepata neema, kwa sababu nimepata neema, kwa sababu nimepata ufunguo, kwa sababu nimepata ufunuo.
Jioni ya leo, jioni ya leo, ninajenga madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya familia yangu.
Jioni ya leo, jioni ya leo, ninajenga madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya kazi ndani ya huduma ndani ya familia yangu.
Ninajenga madhabahu yako Yesu, ninajenga madhabahu yako ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninajenga madhabahu yako. Ninajenga madhabahu yako ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu jenga, jenga, jenga mambo mengi, tengeneza madhabahu.
Najenga madhabahu ya Mungu, madhabahu yenye moto, najenga ndani ya moyo wangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya damu yangu, ndani ya mifupa, ndani ya nafsi yangu, najenga madhabahu jina la Yesu ya Mungu aliye hai.
Mwambie tu Baba, ninaijenga madhabahu ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya huduma yangu, ninajenga madhabahu ya uzima, madhabahu itakayoachilia baraka.
Najenga madhabahu, madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye moto, madhabahu yenye nguvu.
Ninajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, ninajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, ninajenga madhabahu itakayoachilia uzima, ninajenga madhabahu itakayoachilia baraka, ninajenga madhabahu ya uzima, ninajenga madhabahu ya baraka, ninajenga madhabahu ya neema, ninajenga madhabahu ya baraka, ninajenga madhabahu ya uzima, ninajenga madhabahu ya ulinzi, ninajenga madhabahu ya ulinzi, ninajenga madhabahu ya ulinzi, madhabahu ya baraka ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Najenga madhabahu kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, madhabahu ya afya njema kwa jina la Yesu. Najenga madhabahu, najenga madhabahu, najenga madhabahu ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Najenga madhabahu, najenga madhabahu, najenga madhabahu, najenga madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najenga madhabahu, madhabahu ya afya njema, madhabahu ya uzima, madhabahu ya baraka. Najenga madhabahu, najenga madhabahu kwa jina la Yesu, kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu.
Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa madhabahu iliyojengwa ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu, na jioni hii tena, na jioni hii tena, katika madhabahu hii ninapanda mambo yaliyo mema, ninapanda baraka, ninapanda afya, ninapanda ulinzi, ninapanda kibali, ninapanda biashara kubwa, ninapanda utajiri, ninapanda kuinuliwa, ninapanda kupata kazi, ninapanda kuongezeka, ninapanda kuzidisha, ninapanda baraka kwa jina la Yesu katika madhabahu iliyojengwa ndani yangu.
Baba katika jina la Yesu. Asante kwa madhabahu iliyojengwa ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu. Na jioni hii tena, na jioni hii tena, katika madhabahu hii ninapanda mambo yaliyo mema, ninapanda baraka, ninapanda afya, ninapanda ulinzi, ninapanda kibali, ninapanda biashara kubwa, ninapanda utajiri, ninapanda kuinuliwa, ninapanda kupata kazi, ninapanda kuongezeka, ninapanda kuzidishwa, ninapanda baraka kwa jina la Yesu katika madhabahu iliyojengwa ndani yako. Acha madhabahu hii ikakuwakilisha Bwana, ikakuwakilisha wewe na ufalme wako katika utajiri, katika afya, katika Kuinuliwa, katika kuinuliwa, katika kibali, kwa jina la Yesu.
Itakuwakilisha Bwana, itakuwakilisha wewe na ufalme wako katika utajiri, katika afya, Katika kuinuliwa, katika kuinuliwa, katika kibali, kwa jina la Yesu.
Hebu panda mambo mazuri kwenye moyo wako, kwenye hiyo madhabahu, panda mambo unayoyataka, jibarikie mwenyewe, jinenee mambo mazuri, tamka baraka kwa ajili yako, tamka kupanda mambo mazuri kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Napanda kwa jina la Yesu, maeneo yote napanda kwenye madhabahu, napanda afya njema, napanda uzima, napanda utulivu, napanda huduma, napanda pesa, napanda kwa jina la Yesu, napanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napanda, napanda uzima, napanda napanda imani, kuinuliwa, napanda kubarikiwa, napanda wazima, napanda afya njema, napanda napanda furaha, napanda, napanda, napanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napanda, napanda afya njema, napanda furaha, napanda amani kwa jina la Yesu, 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 napanda afya njema, napanda hofu ya Mungu kwa jina la Yesu, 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 napanda matunda yote ya Roho Mtakatifu, napanda ushindi, napanda kwa jina la Yesu, baraka za Mungu zilizokuwa na mwisho, napanda, napanda kwa jina la Yesu, napanda, napanda kwa jina la Yesu, heshima ya Mungu kwa jina la Yesu, napanda, napanda, napanda kwa jina la Yesu, napanda kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Panda, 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 panda afya njema, panda uzima wa kimungu, panda uzima, panda uzima kwa jina la Yesu. Tunapanda uzima, uzima wa kimungu ndani yetu, tunapanda uzima, uzima wa Jehova ndani yetu, kwa sababu mauti imeondoka, mauti imeondoka. Tunapanda uzima, tunapanda hofu ya Mungu, hofu ya Jehova, hofu ya Bwana, hofu ya Bwana, hofu ya Bwana, tunaipanda hofu ya Bwana ndani ya kanisa, hofu ya Bwana ndani yangu. Panda hofu ya Bwana, panda hofu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utu wema, fadhili, matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tunapanda uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka za Bwana, baraka za Jehova tunazipanda kwa jina la Yesu. Kila wema wa Mungu tunaupanda, wema wa Mungu, wema wa Bwana, wema wa Jehova tunaupanda kwenye kanisa kwa damu ya Yesu, kwenye maisha yetu tunapanda baraka za Jehova kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kujenga, asante kwa kutujenga. Wewe ulituahidi ukasema utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa ni mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Na tena ukasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunakiri sasa, e Bwana, wewe umetujenga nasi tumejengeka. Tunakubali maongozi ya Roho Mtakatifu, tunakubali kujengwa katika utakatifu, tunakubali kuwa watawala pamoja na Roho Mtakatifu kwa ajili ya upatanisho wa kimungu. Hatutakuwa vile tena, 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 kwa damu ya Yesu. Remamosa keteremamosa ya. Wewe ni Mungu, umetusaidia, umetutua mizigo, umetutua mateso. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, tunashuka zaidi kwako, tunangoja uendelee kutuinua wewe, endelea kutufungua. Najua wakati uliokubalika ni huu na siku ya wokovu ni sasa. Asibaki hata mmoja kati yetu aliyekubali kukufuata wewe, asiyekutana na wewe. Mungu kajitukuze sasa, na tunakiri tumepokea kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe mengi sana na vigelegele. Ongeza vigelegele na makofi kwa Bwana. Haleluya. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Kuanzia leo, mwambie mwenzako, wewe hauko chini ya laana, wala hauko gerezani. Mungu amekutoa. Lile gereza halipo tena. Ukitoka hapa nenda ni mbabe. Sema amen mpaka mbingu wasikie. Amen. Tunataka tufanye jambo la imani. Amen. Leo nenda nyumbani. Sio ukamuulize Mungu. Nenda ukafanye kwa ajili ya Bwana. Tunataka tumguse Mungu kwa hili neno.
Tunavuka mwaka, tuna ushindi mpya. Hakuna kufuatiliwa na mizimu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Madhabahu hii ya Bwana iliyojengwa sasa tunaipa sadaka itakayoamua hatima ya maisha yetu sisi na watoto wetu. Nataka kila mmoja nenda nyumbani leo, nakupa nafasi, na kesho. Hatutoi sadaka leo kwa neno hili. Mchungaji, hatutoi sadaka leo. Tunataka tumguse Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Leo na kesho hatutoi nini? Hatutoi nini? Mimi ndo kuhani hapa. Hatutoi leo na kesho sadaka, ila tunataka tumguse Mungu kwa sadaka zetu, ili maneno haya kama yalivyo yakafanye jambo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea siku moja, kama kuna wachungaji watakaotuhumiwa dhambi, Bwana anifanye mmoja nisiyetuhumiwa. Kama kuna watu walionyanyaswa na shetani, Bwana anifanye mmoja nisiyepiga magoti kwa shetani. Kama kuna watu waliokaliwa na wachawi, Bwana anifanye mmoja asiyekaliwa na wachawi. Si mimi tu, neno hili nalikiri kwa Bwana, liwe kwako pia kwa jina la Yesu. Na sasa maneno yetu yana ukomo, sadaka zetu zinanena. Naomba ukachukue sadaka. Amen. Sadaka. Kila mmoja pitia kile roho yako inachosema, nataka nimpe Mungu. Pitia. Sawa? Njoo nacho tumpe Mungu. Na mimi napitia. Kila mmoja. Jafe. Don't, hatuna mzaha katika hili. Bahati, hatuna mzaha. Tunanyenyuka na nyumba zetu. Kila mmoja unayeamini katika hili, fanya na Mungu atatokea. Hatuliongezi hili neno, tunalimeza lilivyo. Mungu ametujia. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa madhabahu yako ya Mji Mwema. Asante kwa kuwaleta malaika wako kwa ajili yetu. Tunakiri sisi na nyumba zetu tunavuka kwa ushindi kwa jina la Yesu. Na mtu huyu anayetufuatilia hapa tunavuka naye kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki. Sasa nataka nitangaze tu tangazo hili kesho.
Promover TV, a home of testimonies.